Kuna utofauti kati ya kusikia neno la Mungu na kuisikia sauti iliyo ndani ya neno la Mungu. Siku ya leo nataka nikwambie kwa habari ya mambo mawili. Jambo la kwanza ni habari ya Logos. Jambo la pili ni habari ya Rhema. Rhema na Logos ni maneno yanayotumika kutafsiri maandiko katika Biblia. Neno Logos na neno Rhema ni maneno yaliyotokana na lugha ya Kiyunani. Maneno haya huwa yanatusaidia sana kuweza kutafsiri maandiko katika Biblia. Ninaomba ukumbuke jambo hili. Jinsi ufahamu wako ulivyo ndivyo Roho Mtakatifu anavyokutumia. Jinsi ufahamu wako ulivyo ndivyo Mungu anavyokufunulia mambo. Ufahamu wako unapoongezeka na Mungu anaongeza material zaidi kwa ajili yako. Katika sayansi ya kutafsiri Biblia, yani hermeneutics, tunafahamu ya kwamba katika kila andiko kuna maana zaidi. Ili uweze kuipata hiyo maana lazima uifuatilie. Ninanukuu maneno ya mtu mmoja anaitwa Marcus Dods. Yeye alisema, lakini ili kupata roho iliyoandika Biblia ni lazima msomaji awe na roho huyo huyo aliyewaongoza waandishi wa Biblia. Logos mara nyingi linahusu maandiko katika Biblia, lakini Rhema ni ujumbe au sauti ya siri iliyo hai iliyo ndani ya maandiko. Kwa mfano, ili kutofautisha ujumbe Logos na ujumbe Rhema, tuangalie na ujumbe Logos. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 4, naye akajibu akasema imeandikwa. Neno naye akajibu akasema imeandikwa tunaitafsiri kama Logos. Lakini mbele napoendelea hii tunaitafsiri kama Rhema. Rhema ni pale anaposema mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kitabu cha Mathayo sura 22 mstari wa 29. Yesu akawajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Unatafsiri vipi jambo hili kuliweka katika Rhema na Logos? Pale palipoandikwa mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko tunatafsiri kama Logos. Lakini pale ambapo panasema wala uweza wa Mungu tunatafsiri kama Rhema. Kwa maana nyingine, Rhema ni neno la Mungu ambalo lina uhai hata saa hii. Unaposoma Biblia unakuta kuna ujumbe, ule ujumbe kuleta katika maisha yako, unaona unagusa katika maisha yako. Hilo jambo tunaliita Rhema, maana kuna sauti ya siri ambayo imejificha kwenye lile neno, ambapo mtu mwingine akisoma anaweza asielewe, anaweza asipate maana halisi, lakini unaposoma unaona kuna ujumbe unaokurudia, kuna kitu kinakugusa, kuna kitu kinakurudia, unaona kuna jambo la msingi ambalo umejifunza, unaona kuna kitu ambacho Mungu amesema na wewe katika maandiko. Hiyo habari tunaita Rhema. Na jambo hili linafanya neno la Mungu lisizoeleke. Jambo hili linafanya Biblia isizoeleke. Hakuna anayeweza kusema mimi nimezoea Biblia. Hakuna anayeweza kusema mimi nimezoea maandiko, kwa sababu Biblia inauishwa kila itwapo leo. Maana katika maandiko kuna jambo ambalo lina sauti ya Mungu, ambayo hiyo sauti iko kwa ajili ya maisha yako ya sasa, iko kwa ajili ya ufahamu wako wa sasa, iko kwa ajili ya mambo yako ya kiroho, ya kimungu, kwa ajili ya ufahamu wa kimbingu. Unasikia mhubiri anasema kwamba tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Unasikia kuna sauti ya ajabu inakuja kusema na maisha yako, inakuja kukukumbusha kwamba kuna mahali kukaa sawa, kuna mahali unamhitaji Mungu. Ile sauti inayokuja ni uhai ulio katika maandiko, ni uhai wa sauti ya Mungu ulio katika neno la Mungu. Ile sauti inasukumwa na Roho Mtakatifu, inakuja kuhusianisha kati ya andiko na maisha yako. Unasoma Biblia unaona kuna ujumbe unakuwa kwa ajili ya maisha yako kabisa. Unaweza kusema ili andiko liliandikwa kwa ajili yangu, ili andiko mbona kama linachoma moyo wangu. Na mwingine anaweza kasoma au akasikia ujumbe ule usimguse, lakini kwa sababu ndani ya neno la Mungu kuna sauti ya siri ambayo ipo kwa ajili ya wale wamrejeao Bwana, ambayo ipo kwa ajili ya wale wamtafutao Bwana. Ndio ile sauti na kuita, ile sauti na kurejesha, ile sauti na kuambia. Ule ujumbe unaokuwa halisi kwako tunauita Rhema, lakini ule ujumbe ambao haugusi maisha yako, ule ujumbe ambao upo kama maandishi, huwa tunauita Logos. Nasema katika jina la Yesu, kuna siri iliyojificha katika maandiko. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 21 nasema, kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liweze kuziokoa roho zenu. Neno la Mungu likipandwa ndani yako, roho yako inaweza kuokolewa. Neno la Mungu likipandwa kwa wingi ndani yako, ukalifanyia kazi, unaweza kuokolewa katika shida unayopitia. Ni kwa sababu hatuna utoshelevu wa maandiko ndani, ndio maana imani zetu zinayumba, ndio maana tumekuwa ni watu wa kutangatanga. Lakini neno la Mungu likikaa kwa wingi, kuna sauti inaweza kukufundisha, kuna sauti inaweza kukuongoza. Utashangaa unasoma maandiko mahali ambapo paelewi, unakuta roho yule yule aliyefunua maandiko hayo anakuja kukufunulia na wewe, anakwambia neno hili linafaa kwa jambo hili.
Neno hili ni kwa ajili yako, neno hili ni kwa ajili ya wale. Nasema iko nguvu katika neno la Mungu. Kuna sauti ya siri iliyojificha katika neno la Mungu. Unamhitaji Roho Mtakatifu katika kila jambo. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kanisa la leo rikarabashoto. Tunamhitaji Roho Mtakatifu auishe kwa upya vipawa vyetu, auishe kwa upya karama zetu, auishe kwa upya mafunuo ya kiroho ya kimbingu, tukapate kuona kusudi la Mungu katika maisha yetu. Tunapotea kwa sababu Roho Mtakatifu tumemweka pembeni. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, ile karama iliyopotea ndani yako ninasema irudi kwa jina la Yesu. Karama ya uombaji, karama ya kimungu iliyo ndani yako, karama ya uimbaji, karama ya kuona sauti ya Mungu, karama ya kusikia maneno ya Mungu, karama ya kimbungu irejee ndani yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Asante kwa kunisikiliza. Ni mimi mtumishi wa Mungu Godwin Ndelwa. Ulikuwa pamoja na mimi katika Neno kwa Maombi season namba 23. Ikiwa umebarikiwa na season hii, unatamani kutumia season zilizokwisha kutoka na zile zitakazotoka baada hii, basi unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Au ikiwa unahitaji kunipa ushuhuda au kumtolea Mungu sadaka au kusukuma kwa jambo lolote, basi unaweza ukawasiliana nami kwa namba hiyo hiyo inaonekana kwenye skrini yako. YouTube channel nitafute kwa jina la Godwin Ndelwa. Mungu akubariki.